Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu mtazamaji wa First TV TZ, leo niko mbele yako tena Sheikh Ali Abdalla Kambangwa kukuletea darasa ambayo ni mwendelezo wa madarasa tunayoenda nayo ya kutafsiri ndoto. Darasa letu hili linaitwa darasa la kujifunza kutafsiri ndoto. Kwa hiyo tumeliita darasa la ndoto. Darasa la ndoto hili ambayo anwani yake tunasema kwamba jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Jifunze kutafsiri ndoto ya mkeo, jifunze kutafsiri ndoto ya mumeo, jifunze kutafsiri ndoto za watoto wenu, lakini na ndoto za jamaa zenu pia. Kwa hiyo niko mbele yako tena kukuletea tena darasa hili ambalo linasema kutafsiri ndoto ya simba. Niko mbele yako kukuletea ishara ya ndoto ya simba. Kama uko karibu na daftari, kalamu, chukua, andika ili kesho na wewe uwe mwalimu kwa watu wengine. Kama nitangulia kusema ndoto ya simba, simba ana ishara nyingi katika ndoto. Ukimwona simba katika ndoto ana ishara nyingi kabisa kabisa, lakini leo nitakutajia ishara tatu ama nne na mifano yake. Ishara ya kwanza ya simba katika ndoto, unapomuona anaashiria adui. Simba anaashiria adui, simba anaashiria pia mwizi, simba anaweza akaashiria jambazi, simba anaweza akaashiria kiongozi aliye mbaya. Simba pia anaweza akaashiria kiongozi aliye mbaya. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, niende moja kwa moja katika mifano. Kama umelala ukamuota simba anaingia nyumbani mwako, ni dalili kwamba utapata uadui katika mji huo. Ni dalili kwamba katika mji huo wewe utapata uadui, ima unaotokana na sehemu unapoishi, ama utapata uadui katika mazingira yako, sehemu yote unapopita katika kutafuta riziki katika maisha yako. Lakini pia ukimuona simba anakukimbiza na wewe ukakimbia, ni dalili ya kushindwa mapambano kati yako wewe na adui yako. Kama una uadui ama una mfano kama kesi, ni dalili kwamba utashindwa mapambano kati ya jambo mliotofautiana kati ya wewe na adui yako. Lakini pia ukimuona simba, yani umevamiwa na simba, umelala ukaota umevamiwa na simba, ni dalili ya kuvamiwa na watu walio wabaya. Sehemu unapoishi au sehemu unapopita kutafuta riziki, basi utavamiwa na watu walio wabaya. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inaikupa tahadhari. Unaambiwa utahadhari, kuna jambo baya, kuna watu wanapanga njama za kuweza kuvuruga majambo yako ya kimaisha. Kuna watu wanapanga njama ya kuvuruga majambo yako, mafanikio yako na malengo yako katika maisha yako. Kwa hiyo ni ndoto inayokuonyesha kwamba tahadhari, na wewe ujipange, ujue namna gani utakachofanya kukabiliana na hayo matatizo yanayokuja. Kwa hiyo kama ukiona hivyo, ungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, tafuta kwa namba hizo ambazo zipo katika channel au zitakazopita hapo, nipigie simu niweze kukufahamisha namna gani ya kutatua jambo lako hilo. Kwa hiyo naomba nikusihi ndugu yangu mtazamaji, endelea kuungana nami kupitia channel ya First TV TZ katika vipindi vyote vijavyo. Hili ni darasa la ndoto na anwani yetu, jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Ungana nami utapata mengi katika ndoto ya simba, kwani ndoto ya simba kalivyokuambia kwamba ina tafsiri nyingi sana sana ishara yake. Kadri tunavyokwenda utaendelea kupata ishara nyingine na nyingi zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Usisahau kusubscribe.
Chaneli yako pendwa ya First TV.